Wangu na ni kweli.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa nikisimama kama praise niimbe. Yaani nilikuwa naogopa.
Naogopa.
Yaani hata kama sio kwamba naimbisha mimi, labda tunaimba nyimbo za vitabuni. Yaani nikitoa sauti tu hivi, yaani nasikia kitu kinaniambia wewe unaharibu bana, usiimbe.
Usitoe sauti.
Yaani usitoe sauti. Yaani mpaka kuna saa naona naimba lakini lazima mic. Yaani naimba ili sauti yangu isifanyaje? Watu wasiisikie.
Siingie kwenye mic.
Yaani lazima kabisa mic hivi. Naimba tu nasikia yaani nikiwasha tu mic, yaani wewe unaharibu. Yaani naona kama naharibu kabisa, yaani nasikia sauti yangu inatoka ni yaani naharibu kabisa. Sasa niliombewa ile siku ile Jumatano, haikuwa ni Alhamisi jioni. Jana nikasimama hapa. Jana nilikuwa hata nina confidence, yani naimba kabisa. Yaani naimba nikisikia sauti nasema nitaimba hivyo hivyo hata kama naharibu nitarekebishwa baadaye, nitarekebisha mpaka nitaweza kuimba.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo nitaimba. Kwa hiyo nitaimba hivyo hivyo hata kama nitakuwa nakosea, lakini nitarekebishwa na nitajua kuimba vizuri.
Amen.
Amen.
Amen. Hebu mpe Yesu makofi baada ya kumpa ujasiri na kuwa. Angalia mtu anapewa mic anazima alafu anaimba. Unaona bwana? Yaani yuko anapewa lakini Mungu amemfungua sasa, amewasha mic. Na leo ameimba vizuri, jana ameimba vizuri, maana yake confidence Mungu amemtengenezea ambayo ni ujasiri na anaimba. Na wako wengi tu ambao wanatamani, wana shauku ya kuimba lakini kwenda hapo sasa na kuchukua mic na kuanza kuimbisha. Na wako wengine ambao pia wanafikia mahali sio tu watu wanaimbisha, just tu wanapokea tu sauti. Wao ni ma vocalist. Lakini still hata tu kuweka sauti yake kwenye mic inakuwa ni kwa sababu hana ujasiri. Hata nikwambie kwamba nataka leo kama Mungu, kama uko hapo na una shida kama hiyo, nitakuombea. Unapenda kuimba lakini kiukweli hupati ujasiri wa kuimba. Nitakuombea na Mungu atakupa neema. Yuko mwingine sio tu mwimbaji, kuja tu hapa mbele aongeongea sema mimi naogopa natetemeka. Je, nikikosea? Mtu akaniambia siku moja, akaniambia, je, nikija nikutukana labda sijui katukana. Nikamwambia huwezi kutukana bila kudhamiria. Eti je, nikitukana? Kwa hiyo anaogopa kuongea bila sababu anaogopa. Karibu mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mbele zenu namshukuru Mungu kuanzia maombi ya Jumatatu mpaka leo nimemuona Mungu.
Amen. Amina.
Ila jana nitaka kushuhudia, shetani alikuwa ananihubiria sana. Nikasikia sauti inaniambia usiponishuhudia utamshuhudia shetani.
I say.
Usiku niliumwa. Yaani niliumwa nikasema Mungu nisamee maana sijakushuhudia. Kweli nimemuona Mungu na yale maombi ya Jumatano nilimuona Mungu sana, kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Mungu amekuponya. Ukamshuhudia shetani. Pole, lakini Mungu atakupa uzima na haitatokea tena kwako, maana umemshinda. Na kuna wenzangu wanaogopa. Ndio sema kitu, naye Mungu atakupa neema.
Kipekee namshukuru Mungu.
Usimpe mic itakuwa nyoka, ataogopa.
Tangia semina ianze,
Tangu semina ianze.
namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwanangu Elisante.
Elisante.
Ameweza kumwabudu Mungu tena kwa upya.
Amen.
Kwa ujumla namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu.
Amen.
Na kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya Elisante, alikuwa anakojoaga damu na usaha ndani ya miaka 7.
Baada ya miaka 7.
Lakini namshukuru Mungu amepona, ni mzima kabisa.
Kwa semina hii amepona. Hebu mpe Yesu makofi, acha uvivu wako Bwana. Wow. Atukuzwe Bwana. Sasa kwa kanisa ulikuwa unaficha kitu kikubwa. Hicho ni kikubwa kuliko maelezo. Lakini Mungu amempa rafiki yangu uzima. Sasa ni mzima na awe mzima daima. Mungu asifiwe sana. Mungu anakata chemichemi ya damu, maisha yanasonga mbele. Yuko rafiki labda anaogopa kushuhudia.
Najua nataka kushuhudia, nitakuja kuwapa maiki hapo wakati wamekaa. Hebu njoo mara moja kama unasikia kumshuhudia Mungu jambo juu ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi tangu semina imeanza sijahudhuria sana. Nilikuja siku ya Alhamisi, lakini hiyo siku nilimuona Mungu.
Alhamisi. Amen.
Kwa nafanya biashara yangu kutembeza, lakini sijaamini amini.
Hujaamini amini.
Ila tangu Ijumaa ambayo ni jana, nimefanya biashara zangu, nilikuwa na ujasiri, hata nikienda mtu anikubali, lakini naamini na kibali.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo hata siku asiponikubali yeye, mimi naamini na kibali.
Una kibali.
Kwa hiyo nikaona tu ni wateja ni kama wateja wengine, kwamba kuna kukataa huyu mwingine atakubali. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata ujasiri nafanya biashara yangu bila kuogopa.
Amen. Amen. Jambo kubwa, mpe Yesu makofi. Makofi tena jamani. Hebu mpe Yesu makofi. Acha niseme, unajua shetani anaweza akafika mahali ukapata dili ya biashara, lakini anakuambia hivi wewe na wewe ni wa ajabu. Ndio maana ya kibali sasa. Nataka nikwambie, utauza biashara yako mpaka utashangaa. Utapata wateja sehemu za mbali kuliko maelezo. Utapata pesa nyingi. Mungu akubariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na mimi pia kipekee namshukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia kibali.
Amen.
Nilikuja kugundua kumbe nilikuwa ninafanya biashara lakini nilikuwa sina kibali. Na nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa wakati nimeanza kufanya biashara, yani nilijikuta kwa siku hiyo at least nimeweza kutengeneza kiwango fulani hivi cha fedha. Lakini baada ya muda fulani ikawa kama vile biashara imekuja imekuwa low. Yaani kwa siku nzima naweza nikafanya biashara lakini hakuna chochote ninachoweza kukipata.
Sisi.
Lakini namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii semina. Kiukweli namshukuru sana Mungu sana kwa sababu kile kibali kimerudi. Yaani jana kitendo cha kuingia online na kufanya kitu fulani hivi nilijikuta nimepata watu 10 kwenye broadcast yangu.
Wow, mpe Yesu makofi. Bwana, unajua bwana, kibali bwana, kibali cha muhimu sana katika maisha yako. Usiache kibali nyuma. Permit ni ya muhimu. Amina. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nimesimama mbele yenu kumshuhudia Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mikono yangu.
Amen.
Nilikuwa najiuliza ni nini ambacho kimewekwa kwenye mikono yangu. Maana kuna siku mtumishi aliniombea kuhusu mikono nikashangaa ikapinda. Kumbe mikono ina roho ya mapooza, haizai. Nimejaribisha pale nyumbani kwangu kuna sehemu kidogo tu nimepanda kama mara mbili, lakini hakitoki chochote kile. Lakini namshukuru Mungu tangu juzi ulivyoniombea naona kuna mabadiliko.
Amen.
Hata nikipika chakula naona angalau ni kitamu, maana nilikuwa nikiweka mboma chumvi kidogo, lakini nitakuta imejaa nti.
Ni kitamu bwana. Kabisa.
Nikiweka sukari kidogo nakuta imejaa nti.
Full.
Kwa hiyo namshukuru Mungu naona kuna changes.
Wow, mpe Yesu makofi for these changes. Bwana, najua adui alikuwa anaongezea, ukiweka kidogo na anaweka nyingine mara saba yake. Sasa jamani, adui ni wa ajabu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni fundi. Barikiwa sana na tangu sasa ukipika, ukifua, ukiotesha, ukifanya biashara, ukilea watoto, hata ukisupport kitu, hata ukiimba, whatever, unashika na mkono wa kwako, kimebarikiwa na kina kibali katika jina la Yesu. Amen. Karibu. Njoo mshuhudie Bwana. Oh. Haya. Mimi nakushangaa. Njoo, acha mchezo. Utashuhudia usiku. Haya. Tamani angalau ifike Jumapili. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Kuanzia ile wiki ya kuomba maombi ya toba, kiukweli mimi sikufunga.
Hujafunga wewe.
Lakini pia hata nilikuwa sitaki kuja sikufunga.
Yaani maombi ya siku saba hujafunga hata moja. Aje. Sawa rafiki yangu.
Sasa nikawa nilikuwa sitaki hata kuja ibadani, lakini siku moja mama akaniambia hivi, unamtaka nini huyo Mungu? Nenda kanisani, acha ujinga, huna sababu yote inakuzuia, nenda. Maana sikuja Jumatatu, sikuja Jumanne, afu sina sababu yoyote. Ikifika muda nasikia kulala. Basi nikanyanyuka siku ya Jumatano nikaja. Nikawa naomba, lakini naambia sasa Mungu mimi nakuomba nini?
Maana najihisi tu ni mkosaji mbele zako, yani nahisi tu ni mkosaji kila sehemu, hamna sehemu ambayo nimekamilika mbele zako.
Ndio.
Nikawa nikiomba nauguliwa sana. Hata nikitoka hapa nairisha, lakini ikifika usiku nashindwa hadi kulala, naamka tu nalia, sijui sababu. Wiki hiyo nzima ni hivyo hivyo. Wiki hii tena ikaanza maombi, nikasema ndio ni maombi ya kibali, lakini mimi nitahakikisha hii wiki mimi nitafunga.
Ndio.
Nikafunga siku 3.
Ndio.
Wakati nimefunga nilikuwa kweli mimi sikuwa na kibali kwa wazazi wangu wa sababa. Shule nimefaulu, Mungu amenipa kibali nimefaulu, lakini sasa mtihani upo kwamba nimepangiwa mbali jinsi ya kuafford yale mahitaji ili kwenda. Lakini cha ajabu maombi haya nilipofanya nimepata kibali cha ajabu kwa baba. Yeye ndo alinipigia simu akaniambia, Ana, unatakiwa kwenda shule.
Ndio Bwana.
Nikamwambia ndio baba. Akaniambia ni Kigoma ndio. Hebu andika listi ya mahitaji yako afu niletee.
Ndio.
Hakikisha kila unachokiandika na bei yake. Nikakipeleka mimi nikajua ni utani, maana sio mara moja ananiambia hayo mambo.
Si ulikuwa una kibali mama?
Nikapeleka, cha ajabu nimefika akanihesabia, ilikuwa mahesabu yote ni 358,000. Akanihesabia 300,000, akaniambia chukua kafanya shopping ya mahitaji yako. Nikafanya, karudi kesho yake akanipigia tena yeye mwenyewe simu. So mimi namtafuta, yeye ndo ananitafuta.
Unakutafuta mtu mwenye kibali.
Akaniambia hebu nenda kaulizie ufanye booking ujue unaondoka lini na ni shilingi ngapi. Nikaenda, yaani mimi naenda nafanya hivyo, lakini naona kama ni utani, kama atakuja kunibadilikia.
Kama utani fulani.
Akaniambia mbona una wasiwasi? Nikamwambia baba, kiukweli mimi naona kama unanitania. Akacheka akaniambia na utani na wewe hutaki kusoma? Nikamwambia nataka. Unataka kuomba tena msaada? Hapana. Mimi nitakusomesha na utaenda shule bila shida yoyote. Sasa hivi ninavyoongea mahitaji yameisha, nasubiria tu mabasi yalikuwa yamejaa ndani ya wiki hii, wiki ijayo Ijumaa naenda shule.
Ndio. Si ndio Bwana? Hebu ngoja kidogo bwana. Hebu mpe Yesu makofi. Na wakati unaenda utapewa pocket money ndefu. Na unakwenda kumiliki simu yako kubwa. Hii ya kuswap, hii ya kuswap. Hebu mpe Yesu makofi ambaye nguvu. Na hapo itaendelea mpaka uweke nukta habari ya shule. Mungu akubariki sana. Njoo shuhudia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana.
Amina.
Nimejitahidi kuvumilia lakini havivumiliki.
Vumilia, tutashuhudia usiku.
Bwana Yesu asifiwe.
Na bahati mbaya mimi sio mchungaji kule nyumbani, mimi ni mume. Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa maombi ya Alhamisi. Nilikuwa pale nyuma, nilikuwa nahudumia watoto na watu wengine baadhi, lakini Mungu alivyo ajabu akikutaka, haijalishi mazingira yakoje. Nilikamatwa pasipo kujijua, sikujua watoto waliendeleaje, mimi sijui, Mungu aliwahudumia mwenyewe. Lakini nilikamatwa pale, nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Yaani wale kuna wale
Wow. Nani huyo? Malaika au nani?
kuna wale maaskari sijui wao wanachanganyikana na wanajeshi na wale wanapigaga
Ah, wale gwaride zile.
gwaride. Yaani niliwaona wakiwa wanapiga saluti kwa Yesu kwa vile ambavyo Mungu alitenda vitu vya tofauti katikati ya maisha yangu.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Ndio.
Jamani, nilitembea njiani ninapiga saluti kwa Yesu mpaka nikawa nasikia sauti ya Gilo akiimba ule wimbo wa saluti kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu. Usiku nimelala, usiku kucha ninahesabu pesa.